Kama mwanasiasa naona hakuna sababu ya kutosha kuwa tunasema ati Jubilee haijafanya kazi. Ile shida iko ni kwamba wale walichaguliwa na chama cha Jubilee walitudanganya, wakadanganya watu, wakaingia huko, wakawa na ajenda zao, na ndio sababu tumekuwa na hii shida. Mimi nikiwa nawania kiti ya gavana, niko na imani tutashinda na tutashinda, na hatuna shaka hata Mheshimiwa Raila atapata kiti ya president. Kwa wale ambao wanachukia mtu, hata ukiwaletea matunda gani wanaona hakuna matunda. Kwa wale ambao wanampenda, hata kama amefanya kidogo kiasi gani, watasema maendeleo iko. Lakini kwa wale wengi wataangalia mambo kwa upana, na mimi ningetaka kuongeza sasa kwa upana. Kama ni mimi ningekuwa nimekalia hiyo kiti, I am sure, niko na hakika ningefanya vizuri kuliko yale maendeleo tumeona huko.
Now we are candidates. We are not just aspirants. We are now candidates, Jubilee candidates for these positions. And we are glad to come now to where the votes are. Kura ziko na mwananchi. Sasa tumekuja kwa mwananchi kuuza sera zetu, na that is what we are doing today here in Makima. Na hiyo sera ni it goes with the money allocated to the governor, Schedule 4 of the Constitution. Mikakati ni kujiuza. Hakuna, candidate is like a product in the market. A candidate is a product in the market of votes. So tukija hapa, it is your electability. Your electability depends on your manifesto and your credibility. What are you? Are you somebody that can be trusted with money?